Kutoka TLS ambaye nimeteuliwa na rais wetu Boniface Mwabukusi kuwa kwenye kamati inayoshughulika na vishoka wote na mawakili pamoja na wale wote wanaenda kinyume na kanuni za sheria za mawakili. Ikisoma leo tarehe 3 Februari 2025. Mheshimiwa mgeni rasmi na Mheshimiwa mgeni maalum, Mheshimiwa Jaji Mwenempazi, Mheshimiwa Jaji Abubakar Mrisho, Waheshimiwa mahakimu wote, wakili mfawidhi wa ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali, wakili mkuu wa ofisi ya mashtaka ya jinai mkoa wa Rukwa, waheshimiwa viongozi wa serikali, madhehebu ya dini, asasi za kiraia na kijamii, watumishi wa mahakama, mawakili wenzangu, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, huruma na mwenye fadhila tele kwa zawadi ya uhai aliyotujalia siku ya leo kukutana leo hii ikiwa ni kilele cha maadhimisho ya wiki ya sheria. Naomba pia kuwaletea salamu nyingi kutoka katika baraza la uongozi wa sekretarieti ya Chama cha Wanasheria wa Tanganyika. Siku ya leo ambaye ni siku muhimu sana kwa wadau wa sheria, tumekusanyika hapa mjini Sumbawanga na kwingine kote katika mikoa ya Tanzania bara katika kuadhimisha kilele cha maadhimisho ya wiki ya sheria ambayo ilianza kuadhimishwa tarehe 25 mwezi wa kwanza 2025, ikizinduliwa kwa matembezi yakifuatwa na shughuli za kutoa elimu kwa umma pamoja na shughuli nyingine za kijamii. Siku hii ni muhimu sana kwa muhimili wa mahakama na wadau wengine wote wa haki kwa kuwa inaweka alama kuwa mwaka wa mahakama unaanza rasmi. Pia mahakama pamoja na mipango mingi imetenga muda huu ili ikufikie jamii na wadau wale, ili pia kuweka dira pamoja ya kufikia malengo yake. Kauli mbiu ya wiki ya sheria mwaka huu ni Tanzania 2050, nafasi ya taasisi zinazosimamia haki madai katika kufikia malengo makuu ya dira ya taifa ya maendeleo. Ndugu mgeni rasmi, kwa zaidi ya miongo sita sasa, Tanzania imekuwa ikitekeleza mipango mbalimbali ya maendeleo ili kukabiliana na umaskini na ujinga. Mwaka 2000 Tanzania ilizindua Dira ya Taifa ya Maendeleo ya mwaka 2025 iliyolenga kufikia uchumi wa kati kupitia mapinduzi ya viwanda, kilimo cha kisasa, ujenzi wa miundombinu na teknolojia. Hii ikileta mabadiliko ya kuridhisha na hadi kufikia mwaka 2020 Tanzania ilifika uchumi wa kati ngazi ya chini. Mheshimiwa mgeni rasmi, nianze kwa kuungana na Mheshimiwa Jaji Mkuu kwa kauli mbiu ya mwaka huu, Tanzania ya 2050, nafasi ya taasisi zinazosimamia haki ya madai katika kufikia malengo makuu ya Dira ya Taifa ya Maendeleo. Mimi nijikite kwa kuiangalia kauli mbiu hii kwa mkataba wa fani ya sheria na mawakili. Kama ilivyo mwelekeo wa Dira ya Taifa ya Maendeleo 2025 ili kuwa taifa jumuiya lenye ustawi, haki linalojitegemea pamoja na mengine. Dira hii ina ajenda ya kukuza mfumo wa utawala wa haki jumuishi, msingi na dira na utawala, amani, usalama na utulivu, ambapo lengo ni kuwa mfumo imara ya kisheria kitaasisi katika utekelezaji na endelevu wenye ufanisi. Mheshimiwa mgeni rasmi, Chama cha Mawakili Wanasheria Tanganyika kama mdau muhimu wa haki ikiwemo haki madai ni moja ya taasisi muhimu itakayowezesha ufanikishaji wa malengo makuu Dira ya Taifa ya Maendeleo 2050. Ili kufikia malengo haya ni muhimu sasa kufanya mambo yafuatayo. Moja, kuimarisha uwezo wa wataalamu wa taasisi katika utatuzi wa migogoro na usuluhishi. Chama cha Wanasheria Tanganyika kinatoa umuhimu sasa kuimarisha kujenga uwezo wa wataalamu na taasisi mahususi katika utatuzi wa migogoro kwa njia zote ikiwemo usuluhishi. Pamoja na hii, Chama cha Wanasheria kimekuwa kikitoa elimu endelevu, yani CLS, kwa wanachama wake ili waweze kuimarisha ujuzi katika masuala ya utatuzi wa migogoro. Mbili, utoaji wa huduma endelevu wa msaada wa kisheria. Chama cha Wanasheria Tanganyika kina nafasi kubwa katika kuchangia ufikishaji wa malengo makuu ya Dira ya Taifa ya Maendeleo 2050 kuhusiana katika ufikaji wa haki.
Chama kimekuwa na mchango mkubwa sana, kimeweka historia nzuri katika kutoa huduma za msaada wa kisheria kwa wananchi walio pembezoni na wasioweza kumudu gharama za mawakili. Ikumbuke kuwa chama kilianzishwa mwaka 1954, hivyo kimekuwa kikitoa huduma za msaada wa kisheria kwa wananchi wasio na uwezo hata kabla ya uhuru wa nchi hii. Ni dhahiri na nafasi ya mawakili binafsi advocate muhimu sana katika mchakato mzima wa utoaji na ufikishaji wa haki. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa sasa chama chetu kinatoa huduma ya msaada kwa kisheria nchi nzima kupitia ofisi ya mikoa Chapter 21. Japokuwa chama kimekuwa kikitoa huduma hizi, lakini kinakabiliwa na changamoto ya kifedha katika utoaji wa huduma za msaada wa kisheria. Ili kuweza kufikia malengo ya Dira ya Taifa ya Maendeleo 2050, ipo haja ya kuwatekezea fedha zaidi katika huduma ya msaada wa kisheria ili kuwezesha mawakili wetu kuchukua kesi wananchi walio pembezoni wasio na uwezo wa kumudu gharama za mawakili ili waweze kupata huduma za msaada wa kisheria ikiwemo ushauri, uandishi wa nyaraka mbalimbali za kisheria pamoja na uwakilishi wa mahakama pale inapobidi. Kufanya uchamuzi wa mabadiliko ya sheria mbalimbali zinazominywa haki ya utawala wa sheria. Huu ni moja ya mchango mkubwa sana wa Chama cha Wanasheria Tanganyika katika kufikia malengo makuu ya Dira ya Taifa ya Maendeleo. Chama cha Wanasheria Tanganyika kimekuwa kinara kushawishi serikali kufanya uchechemuzi na makadirio ya sheria mbalimbali ili kuhakikisha kuwa sheria zinazominya haki na utawala wa sheria zinabadilishwa na zinaboreshwa ili kuweza kuleta ustawi katika jamii na kuhakikisha upatikanaji wake. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa ujumla mambo matatu yanayoainishwa hapo juu yanazalisha sheria Chama cha Sheria Tanganyika kifungu cha 4 kinachomaanisha malengo ya uanzishaji wa chama cha kukipa chama mamlaka kufanya kazi zifuatazo. Moja, kuimarisha ustawi wa tasnia ya sheria kwa kudumisha na kuboresha viwango vya maadili ya elimu, taaluma, sheria nchini Tanzania. Kuhamasisha utawala bora na utawala wa sheria. Kusaidia serikali, mahakama, bunge katika masuala yote yanayohusiana na sheria, usimamizi wa utekelezaji wa sheria nchini Tanzania. Tatu, kulinda kusaidia umma. Mgeni rasmi, Chama cha Mawakili Tanganyika tokea kuanzishwa kwake cha sheria ilianzishwa kutumikia tarehe 1 Januari mwaka 1955 na mpaka kufikia kilele cha leo, chama kina jumla ya wanachama 12,995 ambao wenye sifa za kufanya kazi ni wakili ni 9,415. Tangia kilipoanzishwa Chama cha Wanasheria Tanganyika kimekuwa kifanya shughuli zake ili kutimiza majukumu ya kisheria kwa mujibu wa kifungu cha 4 cha Tanganyika la Utangazaji. Kama nilivyokwisha kueleza hapo juu, ni ukweli usiofichika kwamba kutimiza wajibu huu ambao chama kimepewa ni miongoni mwa misingi mikuu katika upatikanaji wa haki kwa ngazi nyanja zote za nchini. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika hali ya kawaida ni vigumu sana kutekeleza jukumu la utoaji msaada wa kisheria bila kushirikisha mawakili. Na kama ilivyo, uratibu wa mawakili wote hapa Tanzania bara unafanywa na Chama cha Wanasheria Tanganyika, yani TLS. Kwa sababu hiyo, TLS kama taasisi kupitia kwa wanachama wake tumetoa msaada wa kisheria kwa mujibu wa kifungu namba 10 cha sheria ya msaada wa kisheria ya mwaka 2017, The Legal Aid Act 2017. Kwa ujumla, TLS imekuwa ikishiriki kamilifu katika matukio mbalimbali ya utoaji msaada wa kisheria ikiwa ni pamoja na Juma la Mahakama, maonyesho ya Sabasaba, maonyesho ya Nane Nane pamoja na wiki ya msaada wa kisheria inayotaratibiwa kitaifa na Wizara ya Katiba na Sheria kila mwaka. Kwa uzito huu, TLS ilikuwa na ufanisi wa hali ya juu katika kutoa msaada wa kisheria, iliamua kuanzisha kitengo maalum cha msaada wa kisheria pamoja na kamati za msaada wa kisheria katika kila ofisi zake 21 nchini. Mheshimiwa mgeni rasmi, kitengo na kamati za TLS za msaada wa kisheria zinaendesha programu ya kuwasaidia wananchi wasio na uwezo, wasioweza kumudu gharama za kuendesha shauri zao. Tumekuwa tukifanya hizi ili kuhakikisha kwamba wananchi wasio na uwezo wa kiuchumi hawakosi haki zao za msingi au ushauri wa kisheria kwa masuala yanayowatatiza. Ili kuhakikisha tunaenda sawa na ukuaji wa kiuchumi, tumekuwa tukijitahidi kuelimisha jamii kuhusu sheria mbalimbali mpya kupitia vijarida, redio mbalimbali za kijamii pamoja na televisheni mtandaoni wetu uitao Wakili TV. Kwa mwaka 2024 TLS iliweza kutoa msaada wa kisheria kupitia ofisi zake za wanachama wapatao 625, wanawake wakiwa 269 na wanaume 413. Ili kujumisha uwakilishi mahakamani kwa wananchi wasio na uwezo wa kugharamia uwakili. Vile vile kwa mwaka 2024 Chama cha Mawakili wa Sheria kimeweza kuwafikia wananchi 7307 kupitia matukio mbalimbali ikiwemo wiki ya sheria, Sabasaba na siku ya wanawake duniani. Mheshimiwa mgeni rasmi, mchango wa TLS katika kusaidia wananchi wa mkoa Wananchi wa makosa ya jinai wasiokuwa na uwezo wa kuwalipa mawakili. Kwa mwaka 2020 takribani mawakili 380 kutoka kwenye matawi yote 21 walipewa kazi ya kuwawakilisha watuhumiwa katika mashtaka yanayowakabili. Pamoja na kazi kubwa inayofanywa na mawakili hao kwa moyo wa kujitolea na kuwahudumia Watanzania wasiojiweza, bado mawakili wamekutana na changamoto mbalimbali ambazo tunaamini kuwa serikali inaweza kuzitatua. Miongoni mwa changamoto kubwa ni hizi zifuatazo. Moja, malipo yasiyowawia na ukubwa uzito wa kazi. Mawakili wanapokuwa wamekabidhiwa jalada wamekuwa wakipokea mkupuo wa wastani wa shilingi 100,000 Mheshimiwa hadi 300,000 kwa ajili ya kuendesha kesi za watuhumiwa wa makosa ya jinai, ambapo ulipaji wa malipo hayo kwa wakili wa kujitegemea hutegemea tathmini inayofanywa na jaji husika kwa kadiri anavyoona inafaa. Mara nyingi mashauri haya ya kuendesha mfululizo kwa zaidi ya siku 3 hadi wiki. Kiwango hiki cha malipo ni kidogo mno na mara nyingi huwa kikizi hata gharama za usafiri wa wakili kwenda mahakamani. Vile vile kiwango hiki hakilingani na viwango ambavyo waendesha mashtaka kutoka ofisi za mwendesha mashtaka wa taifa wanalipwa. Kwa ujumla, tunaomba sana posho watakazolipwa mawakili wa kujitegemea wakati wa kusimamia hizi kesi zizingatie swala zima la kupanda kwa gharama za maisha kama vile nishati ya magari, malazi na posho ya kujikimu pamoja na fidia za muda wa mawakili. B. Mawakili wa kujitegemea kutoshirikishwa katika bajeti na vikao vya maandalizi ya mashauri. Mheshimiwa mgeni rasmi, chama kinaomba uongozi wake katika ngazi za matawi TLS uhusishwe kwa uwazi katika vikao vya maandalizi ya bajeti na vikao vya mahakama kusikiliza mashauri, maana yake kwenye session, hasa zile zinazohusiana na utoaji huduma za sheria kwa watuhumiwa. Hii itaongeza ufanisi kwa kusikiliza mashauri. C. Chama cha wanasheria kutohusishwa kwenye mpango wa uboreshaji wa utendaji wa mahakama kuendana na teknolojia ya sasa. TLS tunafahamu, tunaipongeza Wizara ya Katiba na Sheria na mhimili wa mahakama kwa kuendesha kuboresha miundombinu upatikanaji wa haki kwa Watanzania ikiwa pamoja na watumiaji wa teknolojia. Tunaomba serikali kwa kuzingatia kwamba mawakili ni maafisa wa mahakama na mawakili ni watumishi wakuu wa huduma ya mahakama, basi itakuwa ni tija na ikiwa uboreshaji wa teknolojia ungefanyika pia katika Chama cha Wanasheria Tanganyika na kuhakikisha kuwa mawakili wote wanao uwezo nyenzo za teknolojia hii itakayoboresha sana upatikanaji wa haki. Chama kinaiomba Mahakama Kuu kuiona umuhimu wa kufanya TLS kuwa na mifumo ya kisasa ili kurahisisha upatikanaji wa haki kwa Watanzania kwa wakati. Ofisi zote za TLS zinaweza kutumiwa na wananchi ikiwemo mfumo wa TLS na mahakama itasomana. Wananchi wasio na simu janja, kompyuta au vishikwambi wataweza kupata huduma za kisheria kwa njia ya mtandao kupitia matawi ya TLS ikiwa mifumo ya teknolojia itakuwa imeboreshwa. D. Mawakili kukamatwa na kuhusishwa na kesi za wateja wao. Bado ipo changamoto kubwa inawakabili mawakili katika utendaji kazi wao kwa kutopewa ushirikiano na jeshi la polisi pindi wanapokwenda kuwaona wateja wao, na mara nyingi pia mawakili wamekuwa wakikamatwa pasipokuwa na sababu za msingi, mara nyingi kuunganishwa kwenye kesi na wateja wao. Jambo hili haliathiri tu mawakili, lakini pia linanyima upatikanaji wa haki. Ni rai yetu kwa vyombo husika kuwa tasnia ya uwakili iheshimike na mawakili wapewe ushirikiano wote pale wanapokwenda kutetea wateja wao waliopo kizuizini. Mahakama kuwatia hatiani na kuwapa adhabu ya kifungo kwenda katika magereza ya watu wazima watoto wenye miaka 18. Pamoja na changamoto nyingine, kumekuwa na uwepo wa wafungwa walio chini ya miaka 18 katika magereza ya watu wazima, suala ambalo sio sawa kwa mujibu wa sheria na kanuni na taratibu. Katika maadhimisho ya wiki ya sheria ambapo mawakili tukiambatana na Mheshimiwa Hakimu Bigambo katika magereza mahabusu Sumbawanga ya Molo tuligundua uwepo wa wafungwa watoto 6 ambao katika gereza la Molo wapo 5 na gereza la mahabusu Sumbawanga yupo mmoja. Kwa mujibu wa sheria, inapotokea watoto wanatiwa hatiani na kutakiwa kutumikia adhabu, wanapaswa kupelekwa katika shule maalum Sio magereza. Hivyo basi, ni rai yetu kwa mahakama na wadau wote wa sheria kwa ujumla kuwa inapokea suala la namna hii basi lishughulikiwe kwa mujibu wa sheria. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kuzingatia umuhimu wa haki kwa wananchi, TLS inawahakikishia umma wa Tanzania kuwa tumejizatiti kimkakati ili kuhakikisha kwamba tunatekeleza majukumu yetu ya kisheria kwa kuwasaidia Watanzania kwenye masuala ya kisheria kadiri iwezekanavyo na kama itakavyohitajika. Vile vile TLS tumejipanga kuendeleza kuwasaidia wananchi kuwawakilisha mahakamani katika mashauri wanayokubalia. Pia wanachama wetu ambao ni wakili wa kujitegemea wataendelea kupokea mashauri ya kesi ya jinai wanayopangiwa na mahakama ili kuweza kuwakilisha watuhumiwa wao mbalimbali kesi za jinai ambazo wamekosa uwakilishi mahakama. TLS imejizatiti kusimamia maadili ya mawakili wote wanachama wake kujenga uaminifu confidence kwa umma kwamba masuala yote yanayoshughulika kwa weledi ya juu kabisa. Hatua hizi zote tenda sambamba na kuendeleza kutoa elimu ya umma kuhusu msaada wa kisheria na masuala ya haki jinai, hususan juu ya haki za mtuhumiwa, dhamana, ushahidi pamoja na utaratibu za uendeshaji wa mashtaka. Mheshimiwa mgeni rasmi, mbali na changamoto zinazowakabili mawakili wetu, ni wazi kwamba kama taifa bado kuna changamoto kubwa sana ya ardhi. Kumekuwa na migogoro mingi ya ardhi, malalamiko mengi sana kutoka wananchi kuhusiana na migogoro ya ardhi, ikiwemo wananchi kuondolewa katika maeneo yao ama ardhi yao ya asili. Ni bayana kuwa changamoto hii kubwa inatokana na ukweli kwamba sekta ya umiliki wa ardhi bado haijarasimishwa, kwa maana kwamba kila mtu anaweza kuuza ardhi yake kwa namna ambayo anaona inafaa. Lakini pia wananchi wengi hawana uelewa na elimu kutosha juu ya mchakato mzima wa kuuza na kununua ardhi na ya masuala yote yanayohusiana na ardhi. Hivyo ni rai kwa serikali pamoja na mahakama Tanzania kuangalia namna ya kupunguza migogoro ya ardhi ya wananchi kwa kutoa elimu ya umma kuhusu umiliki na utoaji wa ardhi, pamoja na kuwa mfumo thabiti wa usuluhisho wa migogoro ya ardhi kwa njia mbadala na za kimahakama ili kuhakikisha kuwa migogoro ya ardhi inatatuliwa kwa weledi na kwa haraka. Hitimisho. Mheshimiwa mgeni rasmi, kipekee kabisa napenda kuishukuru serikali kupitia Wizara ya Katiba na Sheria kwa kuingia makubaliano na Chama cha Wanasheria Tanganyika kufanya kazi katika maeneo kadhaa na kutupatia gari litakalorahisisha ufikaji wa maeneo mbalimbali katika utoaji wa huduma ya msaada wa kisheria. Hivyo tunaamini kwamba wananchi watapata ufahamu mpana wa masuala ya sheria pamoja na ushauri wa kisheria wenye tija familia zao za taifa kwa ujumla. Kwa pamoja tunajenga taifa. Hotuba hii imesomwa na mimi wakili msomi Advocate James Rubusi kutoka Chama cha Mawakili Tanganyika, nikiwa wakili mteule Tanzania nzima, nimeteuliwa na Rais Boniface Mwabukusi. Asante sana.